Majina yangu naitwa Fauzia Mustafa, ni wakili namba 2 wa Lengai Ole Sabaya. Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake 6 walikuwa wanakabiliwa na kesi ya kuhujumu uchumi ambayo leo ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutolewa maamuzi. Sasa kilichojiri leo ni bahati mbaya kwamba hakimu ambaye anasikiliza shauri hili ana majukumu mengine, hivyo ameshindwa kufika. Kwa hiyo kesi imeahirishwa mpaka tena tarehe 10 mwezi wa 6.
Hali ya Sabaya ipoje kwa ujumla?
Hali yake yupo katika hali ya utulivu. Alikuwa na matarajio makubwa kwamba leo atasomewa hukumu ajue hatima yake, lakini bahati mbaya ndio imekuwa hivyo, ila bado ana matumaini kwamba itakapofika tarehe 10 mwezi wa 6 hukumu hii itakuwa tayari, atasomewa na hatima itajulikana siku hiyo. Kesi ya awali ambayo maamuzi yamesomwa mwezi huu mwanzoni ilikuwa ni kesi ya robbery, yani unyang'anyi wa kutumia silaha, ambapo hakimu baada ya kusikiliza shauri hilo aliwapa kifungo, adhabu ya kifungo ya miaka 30. Lakini baada ya kukata rufaa, tulipofika Mahakama Kuu, Mheshimiwa Jaji baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili aliweza kuwaachia huru katika kesi ile kwa kuona kwamba kesi katika hatua za awali hazikuweza kuthibitishwa ng'ambo ya shaka. Sasa kwa kuwa alikuwa bado ana kesi hii inayoendelea ambayo leo ingetolewa maamuzi, hakuweza kuwa uraiani, ilibidi arudi. Walikuwa watatu kwenye ile kesi, mmoja wapo aliachiwa, yuko uraiani kuanzia kipindi kile, lakini wao sasa wengine kwa sababu walikuwa na kesi inayoendelea wasingeweza kuachiwa, na kwa sababu kesi yao ilikuwa haina dhamana wasingeweza kuachiwa. Kwa hiyo bado waliendelea kuwa magereza mpaka, na wataendelea kuwa magereza mpaka pale tutakaposomewa hukumu ya kesi hii. Kama atakutikana yeye na wenzake hawana hatia, basi tutegemee kumwona uraiani.